Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya, wapenzi watazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida kumezidi kukucha, siku za michezo zinazidi kuvuma kwa kasi, kasi ya kimbunga, kiasi kwamba tunaelekea katika mchakato mkubwa kabisa, yani wa soka la kubwa barani Afrika. Hii tunazungumzia Africa CAF AFCON 2019, yani ni kombe la mataifa ambayo barani Afrika mataifa yote yanakutana sehemu moja ili kuweza kukikita. Naam, tukizidi kunogesha soka letu la kibongo limezidi kunoga kama sio kuwa soka la kimataifa zaidi, kwani timu zetu zimezidi kuwa na pesa na pesa za kutosha, kwani zile klabu zilizoonekana hazina pesa hasa Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam kwa sasa na yenyewe imeonekana miongoni mwa klabu zenye pesa. Hii inatokana na ile inaitwa kubwa kuliko, yani changia Yanga iliyoweza kufanyika na kuweza kukusanya pesa zaidi ya bilioni 1. Bilioni 1 si haba, kwamba timu yoyote ile ikipata pesa kama hiyo kiukweli ina haki ya kujivuna, kwani bilioni 1 sio pesa ya mchele, ni pesa ya kufanya makubwa, na katika usajili Yanga itaamua kufanya makubwa. Na kwa habari tulizonazo ni kwamba changia Yanga bado haijakoma na changia Yanga inazidi kuendelea, na wengi wapenzi wa Yanga wajiandae kufanya mchango kwa ajili ya timu yao, na kwa sasa wanakuambia kubwa kuliko, yani extra extra large, changia Yanga kubwa kubwa kuliko itafanyika katika nchi ya Marekani. Yani akiliongelea hiyo mwenyekiti wa kamati ya ukusanyaji wa michango ya wanajangwani, huyu si mwingine ni Waziri Anthony Mavunde, amesema kwamba wanaandaa programu ya kuifanya changia Yanga ikafanyikie katika nchi ya Marekani. Alivyoulizwa sababu ya nini haswa ya kufanya hiki kitu, anasema Marekani ndio kuna mabilionea wengi ambao ni masupporters wa Yanga. Kutuma pesa Tanzania itaonekana kwao ni shida, lakini ikifanyika changia Yanga katika nchi hiyo ya Marekani, kiukweli Yanga inaweza kupata masupporters wengi wengi wa kimataifa na kupata kijiji cha pesa, yani pesa mlima, pesa nyingi nyingi ambazo zinaweza zikawafanya wafanye makubwa katika programu zao zote zinazowafuata. Naam, tarehe aliyoitoa kwamba changia Yanga itafanyika, mwenyekiti wa kamati hii huku akiwa ambatana na mheshimiwa wetu aliyepita, mheshimiwa rais aliyepita madarakani, huyu sio mwingine ni kipenzi cha Watanzania wengi, wanamuita Mr Smile, ambaye yeye hata ukimuongelea lolote yeye kazi yake ni kutabasamu tu, hana visasi. Anakuambia changia Yanga ya Marekani ndiyo itakayokuwa extra extra large, na kiasi kwamba itakusanywa kijiji cha pesa ambacho pia kinaweza kikasaidia kujenga miundombinu mingi sana ya klabu hiyo na kufanya usajili na kuwa na pesa za kutosha kuendeshea timu katika kipindi hiki kilichopo ambacho ni cha msimu 2019 2020. Hivyo wengi wanasema kwa sasa wale wanaohitaji kusafiri kwenda Marekani ndio muda muafaka, kwani wako katika maandalizi ya kutengeneza visa kwa ajili ya kwenda kuichangia klabu yao ya Yanga nchini Marekani.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.